Man dha yudani badara zamani, man dha yudani badara zamani, shamsul awani Saadi Uwesu, shamsul awani Saadi Uwesu. Na ndugu zangu katika iman, leo tuna faida, naitamania sana faida hii watu wote walikinufaikia nayo. Naam, namshi ila waina ila nabii sallallahu alayhi wasallam, twendeni tukapige goti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye yeye ndiyo mkufunzi wetu wa umma huu wa Muhammadi sallallahu zid wa barika alayhi. Yalla fajinaka zairina minka qasida qad rajaunaka tau wana wala. Inshallah yaumu min alayami tutakwenda ziara kwa mbora umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, inna malakan yunadi min abwabi sama, kuna malaika huwa anatangaza katika milango ya mbingu, kasimama hapo mlangoni, yaqulu man yaqridu man yuqridu alyawma yajidu ghadan, anatangaza man yuqridu alyawma yajidu ghadan, anatangaza kila siku. Wa malakun akhar, kuna mwingine anasemaje? Ya mashara bani adam lidu lilmauti wabnu lilkhurab. Anarudia hapo mmoja, man yuqridu alyawma yajidu ghadan, mwingine anakazana ya mashara bani adam liddu lilmauti wabnu lilkhurab. Malaika wawili hawa, maana yake nini? Tafsiri ni kwamba anapotangaza nani anaweza kufanya iqradh, kukopesha leo, alafu yajidi ghadan, mkopo wake kesho akauchukue. Sawa, nani atakopesha leo mkopo kesho akauchukue? Kwa maana ni nani atakayetoa leo? Ni kama mkopo huo, alafu kesho hivyo unavyotoa, ndugu yangu, ni kama vile unamkopesha mtu. Sasa malipo utakayoyapata ni baada ya kufa kwako. Yeah. Mwingine anasema ya mashara bani adam, enyi wanadamu, liddu lilmauti, jiandaeni na kufa wazee, wabnu lilkhirab, sawa, na mjenge. Kwa sababu gani? Sawa, kwa sababu ya kuja kuhamia hapo mliko, mko pahala ambako panabomoka muda wowote. Kwa hiyo mjenge nyumba ambayo haibomoki. Kusudia hivyo eh? Lakini siku moja Bwana Mtume Muhammad aliulizwa, ya Rasulullah, faqila idha kharajtum min ad-dunya fadhahru al-ardi khairun laka am batnuha, kwamba ukitoka ardhini, sawa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu mmoja anasema kama nitatoka duniani alafu fadhaharu al-ardhi, nikaiacha ardhi mgongo wake, nikaihama ardhi, nikaingia katika batini, kwa maana tumbo la mgongo wa ardhi chini, baada ya kufufuliwa. Sasa mgongoni hapa ninakoishi, ambako napakanyaga kanyaga kila wakati, sawa, ni bora zaidi ama baada ya kufa kwangu, kwa maana tumboni mwa mgongo wa ardhi. Qala Abu Huraira, Abu Huraira akasema Abu Huraira anasema Bwana Mtume alisema hivi baada ya kuulizwa suala hili, idha kana umaraukum khiyarukum, ni bora Kama itakuwa wale viongozi wao ni watu wema kwenye hiyo dunia wakati mtu anaishi, sawa. Dhaharul ardhi khairun lana am batnuha, kuna kuwa ardhi kuikanyaga wakati unaishi katika mgongo panakuwa ni bora wakati viongozi ni watu wema. Wa aghniyauhum, sawa, iskhiyaahum, ndio uskhiyaa, askhiyaakum, tusome askhiyaahum, na wale matajiri ndio asakhawa, ni wenye kutoa. Pahala ambako utaishi, sawa, matajiri, sawa, viongozi matajiri ni wenye kutoa, viongozi ni watu wema. Wa umuruhum shura, na mambo yao hawayafanyi kwa mtu kasema peke yake, bali ushirikishana kwamba tukae pahala tujadili jambo hili na hili, tunakwendaje. Viongozi wa nchi hao, viongozi sawa sawa wa kidini na nini, watu kama hao. Bainahum, baina yao, fadhaharu al-ardhi khairun lakum min batniha, watu kuendelea kuishi ni bora. Yani maisha kama hayo ni mazuri. Wakati huo viongozi wazuri, lakini wale matajiri wao na watu wenye uweza wanatoa. Kinyume chake, ukiona viongozi sio wema, matajiri wamekataa kutoa kama ilivyo dunia sasa hivi, basi unaona kuishi duniani huku si bora zaidi kuliko ni kwenda kufa au kuishi katika batni al-ardhi. Unaona, na kunywa kunywa dawa kwa sababu kifua kidogo inasumbua, naongea muda mrefu sana. Yaani wewe toka asubuhi, yani kuanzia saa 2 niko darasani, baada ya saa 2 saa 7 baada ya swala naongea tu, baada mpaka saa 9 na kama muda mchache saa 10, yani naongea mpaka saa 11. Nikitoka hapo naingia darasani saa 12, shekhe ni kutwa. Kwa nini sauti isikwambie bye bye? Unanichezea wewe, unanitumia vibaya. Naongea yangu mzee, usione hivi. Hapa ni usiku, niko nyumbani. Kwa hiyo ukinikuta sehemu ya kuongea utafurahia huo moto. Naona? Haya, twendeni, twendeni mabwana. Ehe. Wa idha kana umarauhum shirarahum, watakapokuwa viongozi wao ni watu wa shari, wa aghniyaahum bukhalaahum, na mabakhili ni wale matajiri, wa umuruhum ila nisaihim, na mambo yao wala hawana haja yani ya kukaa chini wakayajadili katika shura, wao wanawasikiliza sana wanawake. Fabatnul ardhi khairun lakum min dhahriha, kwenda kaburini ni bora ukafa kuliko ni kuendelea kuishi kwa wakati kama huo. Lakini sawa, Abdullah bin Mas'ud anatuambiaje? In istata'ta an taj'ala kanzak haithu la ya'kuluhu susu, ukiweza kuijalia benki yako ikae pahala hakuna mdudu anaweza akaifika akaila hiyo benki na kuifungua, kama utaweza. Wala tanaluhu lususu, hata wezi wakiitafuta hiyo benki wa kuibia mali zako hawawezi. Fafalu bisadaka, we shekhe, toa sadaka tu. Wadudu hiyo benki unayoiona hawawezi kukufika, yani ukienda kaburini shekhe, sawa, wadudu hawakufiki kabisa, kwa sababu tayari ile sadaka yako itakusaidia na itakukinga. Haiwezi kuliwa na wadudu hiyo sadaka shekhe. Hiyo ndio kanzi ambayo, benki ambayo ya thawabu na ujira, wadudu hawawezi kuifungua wakaitafuna, lakini benki hiyo hailiwi na mchwa. Benki hiyo hakuna mtu mwenye funguo zake. Fakadhalika, basi hakuna mwizi anaweza akaiona, na hata kama akiona hawezi kuiba, kwa sababu ni benki ambayo sawa nzito, haifunguki shekhe, milango yake ni ya chuma mpaka ufike kwenye lulu ya thawabu kuhusiana na kutoa. Kwa jambo la kutoa watu wanalidharau tu, lakini lina umuhimu mkubwa sana. Na Bwana Mtume Muhammad tumalize naye, man adda zakata, yeyote mwenye kutoa zaka, ndugu zangu, wa aqara dhaifa, na akaja mgeni akamkirimu, wa adda al-amanata, akatekeleza uaminifu, sawa, uqiya shuha nafsihi, lakini pia akauondosha ubakhili wa nafsi yake, akiambiwa toa anatoa. Tunapungukiwa, apungukiwa, pungukiwa, hutaki kutoa.
Sawa, mtu kama huyo yani dafaa albukhl an nafsihi. Sawa, mtu huyo ni mtu wa karibu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wacha tutie nanga maneno haya.